Kristo wa kanisa letu la St. Matthews Chepkabechak, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia iko watu aina mbili. Kuna watu wa kulalamika na kuna watu wa kusonga mbele. Kwa Kiingereza wanasema there are those people who murmur and there are those people who move on. Watu wawili walialikwa kwa sherehe ya mtoto aliye graduate kwa university. Wazee wawili wa kanisa walialikwa. Mzee wa kwanza akaongea na yule mwingine, akamwambia, mimi watoto wangu waendi university, mimi sitaenda kushuhudia mtoto mwingine akuenda university, amegraduate, mimi ndabakia kao. Yeye akasema, mimi niko na shida mingi, changamoto, ninasumbuka, mimi sitaenda. Mzee wa pili akasema, ingawa mimi hakuna mtoto wangu ameenda university, lakini mimi wacha niende. Saa zingine Mungu atanikumbuka, na hata kama watoto wangu wataenda, mjukuu wangu hata mmoja ataenda. Yeye akasema mimi nitasonga mbele, nitaenda nihudhurie sherehe. Wa pili akasema hapana, mimi nimezoea kulalamika na nitabakia hapa nyumbani, sitaenda. Ule mzee kweli hakuenda, na huyu mwingine akaenda kwa sherehe. Na alipokuwa akiombea watu kwa sherehe, wakasema nani anataka aombewe hata yeye watoto wake ama wajukuu wafike hapa. Huyu mzee akasonga mbele, akasema mimi nataka niombewe, na yeye akaombewa, ingawa watoto wake walifika secondary, lakini mjukuu wake mmoja akawa daktari mkubwa. Ukisonga mbele kuna baraka, ukilalamika utazungukia hapo miaka nenda miaka rudi. Je, wewe ni mtu wa kusonga mbele au ni kwa kulalamika? Wana wa Israeli walituma spies, wanaitwa majasusi 12. 10 wakaleta ripoti kutoka Kanani. 10 wakasema huko Kanani iko baraka, iko matunda hata tumelete, lakini watu wenye wako huko ni wakubwa na wakutisha. Sisi hatuoni hiyo nchi tukiteka nyara. Na wakalalamika miaka 40 kule jangwani. Lakini wawili, Caleb na Joshua, hao wakasema tumeenda nchi ni safi, pia tumeona iko matunda, hata tumeona iko watu wakubwa, lakini sisi tutasonga mbele mpaka tupate ahadi ya Mwenyezi Mungu. Na mwishowe hao wawili walifika Kanani. Leo nataka kuongea kuhusu kitabu cha Isaya 49, 45 mstari wa 9 mpaka 22. Leo nataka kuongea usiwe mtu wa kulalamika, uwe ni mtu wa kusonga mbele. Kitabu hiki kiliandikwa na nabii aliyeitwa Isaya. Kati ya manabii ambao walikuwa wakubwa, ambaye anaitwa mfalme wa manabii, yeye ni Isaya. Na kitabu chake kiko na sura 66 kama Biblia. Yeye alitabiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo, atazaliwa na bikira. Akatabiri kuhusu maisha yake, atatenda miujiza. Akatabiri vile atasulubiwa na pia vile atafufuka. Isaya ni nabii mkubwa. Leo tunaangalia utabiri aliyotabiri kuhusu wana wa Israeli na vile ambavyo wataenda utumwani Babeli, lakini baadaye Mungu atatumia mtu anaitwa Cyrus kuweza kuwakomboa kutokana na utumwa. Leo nataka kusema mimi sitalalamika, mimi nitasonga mbele. Je, kuko na maneno ambayo unafikiri ya kulalamika? Biblia inasema ole wake mtu yule abishanaye na muumba wake. Ole wako wewe ambaye unalalamika kila wakati, unataka kubishana na muumba wako. Isaya anakukumbusha, anasema ole wako. Wakati mwingi tunalalamika juu ya hali yetu, wakati mwingine tunalalamika kuhusu penye tuko, tunalalamika kuhusu hali yetu, lakini Biblia inasema ya kwamba ni vizuri tuache kulalamika na tuamuke katika jina la Yesu Kristo, tusonge mbele. Watu ambao wanalalamika wanajiangalianga wenyewe, lakini watu wenye wanasonga mbele wanamwangalianga Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza, watu ambaye wanalalamikanga wanaasi Mungu. Wakati unalalamika unasahau ni Mungu ndiye alikuwezesha. Wakati mwingi watu wenye wanalalamikanga wana ubinafsi, anajiangalianga mimi na mimi na mimi. Kitu cha tatu, watu ambao wanalalamika wanakuanga na kiburi, wanasahau ni Mungu ndiye aliyowawezesha. Nataka niwaambie ya kwamba wakati mwingi watu wenye wanalalamika na kumlaumu Mungu hawaelewi baraka za Mwenyezi Mungu. Naomba kila wakati sisi tusio watu wa kulalamika. Wakati hii safari ilianza, kama watu wangelalamika na kusema Chepkapechak ni kanisa watu wanaombea nje huko chini, hatungefika popote. Kama watu wangelalamika ni kanisa ambayo iko kwa maduka peke yake, hatungekuwa hapa. Kama watu wangelalamika na kusema tuko kwa kanisa ya matope, hatungekuwa hapa. Na leo kuna wengine hata pia wanaweza lalamika na kusema kanisa bado haijaisha. Wakati mwingi mtu wa kulalamika ana sababu ya kulalamika, lakini nataka kuomba Mungu atusaidie utoke kwa kulalamika na usonge mbele ukimwangalia Bwana. Isaya anatuambia kwa nini tunasonga mbele na kumwangalia Bwana. Kitu cha kwanza anasema Mungu ni mwenye nguvu. Kwa nini ninasonga mbele? Ni kwa sababu naangalia Mungu mwenye nguvu. Nebukadneza na wale wafalme wa Babeli, hao walikuwa ni watu ambao walijiona wana uwezo na wana vitu. Pia Babeli walijenga ukuta ambaye ilikuwa futi 16 kwenda juu, na walijua hakuna mtu anaweza kuwatoa pale. Hao wakajawa na kiburi, wakajiona hao wanaweza, lakini Mungu akatumia mtu anaitwa Cyrus, wakabadilisha mto Euphrates penye ilikuwa ikienda, wakabadilisha. Na wakati walipovamia Babeli, hao wakabadilisha maji, maji ikaenda upande ule mwingine, na wakaingilia chini, na wakaenda kwa mji, wakapata watu wa Babeli wanakula na kustarehe, na wakawavamia na kuwamaliza wote, na wakachukua huo ufalme. Kwa nini? Wakati unaangalia Bwana Mungu ana nguvu, na yeye anafananishwa na mfinyanzi. Yeye anaweza tumia udongo na atengeneze chochote. Yeye aliangamiza taifa lililo kubwa ambayo lilikuwa inaitwa Babeli, na yeye akafinyanga taifa ingine ambayo wanaitwa Wapasha na Wamedesi, na yeye anaweza. Nataka nikuambie chenye unapitia mpendwa, siku ya leo, Tumwangalie Bwana. Ukisonga mbele, tunaangalia Bwana mwenye uwezo. Hata madirisha ambayo hatujapata, Mungu ana uwezo na atatuwezesha, tutapata zingine. Kila siku nikisonga mbele naangalia Mungu mwenye uwezo. Ukiangalia binadamu unalalamika, ukiangalia chenye hauna unalalamika, lakini ukiangalia Mungu mwenye ana uwezo, hakuna neno lisilowezekana kwake. Bwana asifiwe. Wanasema kulikuwa na mtu mmoja hana viatu. Alikuwa anaangalia watu wengine wana viatu pea tatu, pea nne, pea tano. Yeye hana, anatembea mguu chuma. Na yeye akafikiri ni vizuri kulalamika kila wakati. Hata alikuwa kwa kanisa anasema, Mungu, mbona mimi si kama wengine? Lakini siku moja Mungu akamuonesha mtu mwenye hana mguu. Na yeye akakumbuka, kumbe hata kama sina viatu ni vizuri nijue Mungu ana uwezo, ndio aliniumba akanipa miguu. Mungu ni mfinyanzi. Kitu cha pili, Mungu ni baba yetu. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Kitu cha kwanza, mimi nitasonga mbele nikiangalia Mungu mwenye uwezo. Kitu cha pili, nitasonga mbele nikiangalia Mungu mwenye mipango. Ingawa wana wa Israeli walikuwa wameenda kwa utumwa, lakini Mungu alikuwa na mpango, siku moja atawatoa. Na hata walipopelekwa utumwa, walichukua vyombo vya hekalu wakazipeleka Babeli. Lakini Mungu alipomuinua Cyrus, vitu hivyo vikarudi. Na hata anasema ya kwamba ana uwezo wa kupasua vyuma na kutengeneza njia hata pahali ambapo hakuna njia. Siku ya leo, haijalishi chenye unapitia, ninakuomba ukumbuke Mungu mwenye tunamtegemea, yeye ana mpango. Hata kwa kanisa letu la Chepkapecha, Mungu ana mpango. Hakuna mtu alipanga nani atachukua dirisha gani, nani atafanya hii. Hakuna mtu aliongea na yeyote. Ni Mungu ndiye ana mpango, na Mungu ndiye alipanga kanisa hili leo tutaombea hapa, na Mungu ndiye alipanga ya kwamba kanisa hili litakwisha, na Mungu ndiye alipanga tutakuwa ushuhuda kupitia kwa kanisa hili. Wakati mwingi unajichosha ukijisumbua. Kumbuka, ukisonga mbele, angalia mpango wa Mungu. Badala ya kulalamika na kusumbuka na kutoa sababu, angalia mbele, weka imani, piga hatua, wacha Mungu ambaye ana mpango mzuri atatimiza ndani yako. Bwana asifiwe. Nimesema kitu cha kwanza ni ya kwamba nitasonga mbele nikiangalia Mungu ambaye ana nguvu. Kitu cha pili, nitasonga mbele nikiangalia Mungu mwenye ana mpango. Kitu cha tatu, nitasonga mbele nikitambua ya kwamba Mungu iko vile ambaye anafanya, inaitwanga process. Iko vile atafanya ndio mambo itimike. Mungu anaweza kukupitisha hali ngumu, lakini haitabakia hivyo milele. Siku moja hali hiyo itabadilika katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli walipitia ugumu, walipoteza mali, wakapoteza nini, wakasumbuka, lakini Mungu alikuwa anawapitisha hiyo process ndio wanyenyekee. Siku moja nilikuwa mwanafunzi wa Bible College na nikaenda kuhubiri kwa hospitali Kericho. Siku hiyo nilikuwa nimevaa tai ya red. Nilipofika kwa hospitali nikaanza kuhubiri kwa ward. Nikahubiri injili kabisa. Na nikasema, wangapi wanahitaji niwaombee? Nikaona mtu mmoja pale kwa kona akabeba mkono. Mimi mwenyewe nikafikiri huyu mtu ameguzwa. Kumwangalia vizuri alikuwa amefungwa na pingo. Nikasema nimehubiri nyoma. Kweli mimi ni mhubiri. Nikaenda kufika hapo, nikamwambia, ndugu, unataka kuokoka? Akaniambia, hapana, sitaki kuokoka. Mimi nikashtuka.
Je, wewe unataka nini? Nikuombee upone? Akasema hata mimi si mgonjwa. Huko kwa prison hali ni ngumu, chakula ni mbaya. Nimeamua afadhali nikuje nikule hiyo hospitali. Nikamwambia na mbona umeniita? Akaniambia kutokea Wednesday. Huko na bakuli wameweka hapa tujisaidie. Na imejaa. Nimejaribu kuona mtu wa kunisaidia kupeleka penye inapelekwa, nimekosa. Lakini nilipokuona ukihubiri nikasema tororo nyomi yum ngongony, umeniona. Hiko mtu hapa atanisaidia. Nikajiangalia na koti yangu, nikajiangalia na tai, nikasema nitoroke, lakini watu wameniona. Lakini kumbe Mungu ako kwa process ya kunitengeneza niwe mtumishi wake. Ukisonga mbele lazima Mungu atakuingiza kwa process. Yeye atakushaga na hata atachukua sandpaper akuoshe. Hata ukiwa mwanakwaya lazima atakupitisha kwa process ya kuimba na discipline, ndio umtumikie Mungu. Siwezi sema nilifanya hiyo kazi ilikuwa rahisi. Niliimba tu Bwana Yesu atakuja. Vum. Yaani niliona shida lakini nikafikisha pale. Lakini ilinifunza kitu kimoja, kunyenyekea. Mimi ni mtumishi. Mimi sio mkubwa. Hata nikija hapa nimeitwa kutumika. Ndiposa nawaambia wapendwa, mtu mwenye anasonga mbele anaangalia Mungu ambaye anatengeneza watu. Anatoa kiburi, anatoa kujigamba na anakunyenyekesha katika jina la Yesu Kristo. Tukubali neno la Mungu iwe kama sandpaper. Ikikusugua mbele usilalamike, sema tu peleleza ndani yangu iwe safi. Sijui kwa nini kama Mungu anataka ubadilishe tabia anakuwekea jirani mbaya. Kama una hasira ni mtu atakukasirishanga kila wakati. Anaweka ng'ombe na hata ukimuongelesha anakujibu vibaya. Saa zingine Mungu anataka kukufunza kunyenyekea. Mungu anatufunza. Nitasonga mbele nikitambua ya kwamba Mungu yuko kwa process ya kunitengeneza. Si ana nguvu peke yake, si ana mpango, lakini ako na process. Hata wakati hii kanisa itaisha, mtaona vile Mungu atatuchonga na tutakuwa na kanisa kubwa ambaye itaweza kuhudumia upande huu, kanisa lililosimamishwa. Jambo la mwisho, nitasonga mbele kwa sababu Mungu bado anaita watu wake kwa neema. Yeye anaita watu kila pahali. Yeye anatuita kwa neema, wakubwa kwa wadogo. Na hata hapa kanisani St. Matthew's Chepkapechak. Kwa nini hii kanisa ilijengwa hapa juu ya milima? Ni pahali ambapo Mungu anaita watu. Unajua hata ukiwa huko chini unaangalia nini hii kanisa. Hata ukikosa kwenda Jumapili unajua iko kanisa hapo juu. Tena wameweka mabati mrefu, unaona. Ukitoka mbele huko, ukitoka huko Totum, Mungu bado anakuita kupitia kwa jengo hili na neno ambayo inahubiriwa hapa, anakuita uje kwake. Na yeye anaita watu wote, haijalishi walevi, wale ambao wana dhambi mbalimbali, anawaita. Hapa ndiyo kuna uponyaji, hapa ndiyo kuna baraka, hapa ndiyo kuna ushindi. Mungu anawaita, na hata leo ametuita katika nyumba yake. Sijui kama utalalamika ama utasonga mbele. Wakati mwingi ukilalamika unarudi ukiwa umesumbuka, umekosa amani. Ukisonga mbele unatambua Mungu ni mkubwa. Yeye ndiye Baba na yeye ndio mfinyanzi. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Songa mbele ukijua Mungu ana mpango kwa maisha yako. Pia Mungu ana mpango kwa kanisa hili la Chepkapechak.
Naomba Mungu akusaidie usonge mbele, ukitambua Mungu atakupitisha kwa mapito, lakini atakufunza na atakusaidia na atakupa ushindi. Songa mbele ukijua Mungu anakuita, anakuita ukuje upokee neno lake, upokee uponyaji, upokee baraka na upokee ushindi. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Kama ulikuwa ukilalamika, leo naomba katika jina la Yesu Kristo usimame, na ukisimama usonge mbele. Hata ili kanisa letu tutasonga mbele kwa imani na kwa idadi, hata kwa maendeleo na pia kwa neno la Mungu. Mungu wa amani awabariki. Kama unahisi unahitaji niombe pamoja nawe, saa zingine ulikuwa umelalamika na kusumbuka, naomba Mungu akusaidie usonge mbele kutokea leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka na tuombe.